So kibongobongo tumeona kwamba kumekuwa na wimbi la wabunifu chipukizi ambao wanatokea hapa na pale, na kazi zao tunaona kama zinatupa mashaka fulani ya hapa na pale. Wewe unafikiria ni kitu gani kina miss from this upcoming?
Au ukiniambia kazi za wabunifu chipukizi zina mashaka, nashindwa kuelewa ni wabunifu wapi, kwa sababu wabunifu chipukizi wako aina nyingi. Mark Katua ni mbunifu chipukizi, Elisha Red Label ni mbunifu chipukizi, nani mwingine, Kiamilo ni mbunifu chipukizi, ambao kazi zao they are way better than hata wabunifu ambao ni wakubwa. So kusema chipukizi kazi zao zina mashaka, nashindwa kuelewa wapi. Kuna wale ambao ndo bado wana huku wako chini huku, yani hao hata kuongelea siwezi, kwa sababu bado yani hawajafika hata kwenye level ya kuwa discussed. Let's talk about hao ambao tayari they are making mileage. Unaona page zao their pictures zinaenda viral kwenye most of the big international platform.
Yeah.
So we should talk about them. Na hisi wanajitahidi sana, bado tuna tatizo dogo ambao ni wa material kupata na kuwa na same same design, kucheza na body hivyo hivyo kila siku. Ko I think we still growing up. Kwa sioni kama ninatakiwa kusema kuna mashaka. Kwa mimi, kwa upande wangu, I think I'm very proud of them kwa sababu tayari unajua kuna piece unaiona unasema like, "Hey, hii nguo nzuri," unaona imeandikwa designer wa Tanzania hapo, unasema like, "Really?" Unaanza kuizoom and then you go open yule mbunifu na kabisa kazi alizofanya, they are making headline in an international platform.
Yes, okay, hapo hapo. Tumekuwa tukiona mfano mzuri. Tumekuwa tukiona mfano tukiangalia nje au tusende nje like Ulaya, hapo tu South Africa au Nigeria. Tumekuwa tumeona kunakuwa na events za hapa na pale. Na kila events tukiona watu wanatokea na yani vitu vya kitofauti tofauti, lakini kwa hapa kibongobongo tumeona kama asilimia kubwa, tuseme 90% au 95%, asilimia 95 ya designer wetu wakidesign kitu wanakuwa wanarudi mule mule, yani mnacheza kwenye ile ile same concept, masamaki masamaki masamaki. Does it mean kwamba okay, madesigners wengi wanakuwa, unajua nimesema mnakuwa kwa sababu na wewe ni designer.
Hebu naomba mnacheza mle mle masamaki, mimi siyajui. Hayo I will tell you kitu kimoja.
Yeah.
Nitaongelea labda kwa wabunifu ambao wamefanya kazi na Wema kwa sababu namfahamu.
Yeah.
Umbo la Wema ni gumu kwa mbunifu wa Tanzania kuweza kulipatia. She's over weight, yeah.
Carved.
And then ana hips na kubwa, then baada ya hapo ni mdogo.
Yeah. Yes.
Ko mtihani wa kuweza kucontrol ile kitu isionekane imezidi au imekaa vibaya, kwa sababu hata zamani kwa kuna mavazi yakinunua unaikuta kabisa unajiuliza, pale ni nini, kwa nini iko hivi? Lakini ko wabunifu wengi nadhani wanaonyeshana wao kwa wao, afu wanasahau kwamba wanaharibu kazi, kwamba I did it way better than you. I did it way better than you. Na I think that pia Wema mwenyewe anapenda kwa sababu I think angekuwa akiletewa nguo aina hiyo anasema siitaki, but she's ready to rock it. Anatoka nayo, anaenda nayo kwenye event and she's happy. Kwa hiyo I think cha kwanza Wema mwenyewe anakuwa anapenda kwamba she's proud of her African body. Hilo la kwanza. La pili pia nadhani na wabunifu wenyewe wanajisahau kwamba I think kuna design nyingi ya kuweza kuonyesha shape ya mwanamke, not necessarily hizi ambazo zinaonekana kila siku, lakini maybe bado wana ile kwamba mimi I did more than fulani, I did more than fulani, kwa sababu wote wanachezaga hapo hapo.
Yeah.
Yani ukitaka kuangalia the best part ni kutokea kwenye kiuno kushuka pale chini, yani huku kwingine kuna waga tu ko.
Yeah.
I think maybe tatizo liko hapo, Wema likes it and then na wenyewe wanataka kushindana wao kwa wao, au I don't know, maybe hawashindani but maybe wanashindana, so I don't know.
Okay, unaongeleaje the fact kwamba tunaona pia kumekuwa na sasa hivi na kitendo kwamba watu au wabunifu wengi wamekuwa wakidanganya vitu au facts. Mfano, this is a recent incident ambayo tumeiona juzi kati. Kuna, naomba nimtumie Wema kwa sababu najua Wema yuko karibu sana na wewe. Recently tumeona Wema alivalishwa na designer mbunifu Mark Couture ambao dress fulani hivi kama bridal nyeupe inashuka like yes, or silver, yes.
It's silver.
Na then again kwenye one of the maelekezo Mark akasema kwamba this is a masterpiece. It took him like 2 years to work on that couture. Lakini then tukaona kwamba exactly the same same thing, yani kilichobadilika ni rangi, lakini ni the same same thing ambayo ilikuwa flaunted kwamba it took 2 years and it's a masterpiece. Hiyo ni one case. Yes.
Okay, one thing.
Yeah.
I think mimi kwa upande wangu, maybe wewe ndo umeniambia niende nikaifuatilie na upya. I think Mark Katua anataka kusema imenichukua miaka 2 kumpata Wema kufanya naye kazi.
Kazi. Okay.
Ninavyotaka kufikiria mimi kwamba it took me 2 years kufanya Kupata nafasi ya kufanya hii kazi kwa Wema.
Ya kufanya kazi.
Kwa maybe alikuwa na ile design kwa miaka 2 iliyopita, kwa alikuwa ameitunza tu kwamba siku nitakayompata Wema nitamvalisha this design, mimi ninavyofikiria. Lakini sasa ni kama aliishona kwa miaka 2. Najaribu kuwa very positive about it. Kwa hiyo nilisoma mimi kwa haraka tu 2 years. Kwa nikadhani ni 2 years kati ya Mark kumtafuta Wema mpaka kuweza kumpata amvalishe, kwa sababu tayari Wema anapokuwa na madesigner kunakuwa kama kuna watu wameblock, yani kwamba pia hata Wema mwenyewe kwenye mind yake anajua sababu nikilala nikiamka nitampigia Jack Collection, nikilala nikiamka nitampigia maybe Elisha, nikilala nikiamka nitampigia Kikis.
No, yeah.
Kwa hiyo watu wengine wanakuwa hawapati nafasi ya kuweza kumfikia. Kwa hiyo I think Mark alitaka kusema, sitaki kumwekea maneno mdomoni kwake, lakini nadhani alikuwa anataka kusema kwamba imenichukua miaka 2 kuweza kumpata Wema na kufanya naye kazi hii.
Yeah. Oh.